إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس اتقوا الله تعالى وأطيعوه. قال الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فقال صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي لفظ: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo hii insha Allahu ta'ala tutaangalia msimamo aliyokuwa nao Sheikhul Islam AbdulQader Jailani rahimahullahu ta'ala, ili kuweza kuondoa baadhi ya shubahati ambazo kwamba watu wako nazo. Ndugu zangu katika iman, Sheikh Abdul Qadir jina lake na nasabu yake huwa Abu Salih. Yeye ni Abu Salih Abdul Qadir bin Musa bin Abdullah bin Yahya bin Muhammad bin Daud bin Musa bin Abdullah bin al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Sheikh Abdul Qadir rahimahullah alizaliwa mwaka wa 470 na akawa amekufa mwaka wa 561 Hijria, wadufina bi Baghdad, na akazikwa huko Baghdad, Iraq. Madhhabu yake Hanbaliyu, yeye alikuwa ni Hanbali, ni mmoja ya wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal. Leo hii watu wengi ambao kwamba wanajinasibisha kwa sheikhi huyu, wao ni Mashafii na wala hawajui kwamba huyu alikuwa si Mshafii. Ama aqida yake sunniyun salafiyun, kama qala Imamu Dhahabi rahimahullah, kama fi Siyar A'lami Nubala. Amemuita Sheikhul Islam sunniyun salafiyun. Yeye alikuwa anawahimiza watu kuwa na aqida ya salaf na manhaji ya salaf. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu chake alipokuwa anawaradi wale ambao wanaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko kila pahali. Akapinga hilo kwa kusema wala nuqila an ahadin min as-sahabati wat-tabi'in min as-salafi as-salihi min ashabi al-hadithi dhalik, haliyapokelewa hilo kutoka kwa yeyote miongoni mwa masahaba na matabi katika salaf salih, katika watu wa hadithi, aliyekuwa ametafsiri kwamba Allah tabaraka wa taala yupo kila pahali. Haya ukirejea kwenye kitabu chake cha Al-Ghunya juzul awwal ukurasa wa 56. Hii ni dalili ya kujulisha kwamba yeye anafahamu salafu salih ndiyo njia iliyokuwa sawasawa ya kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuambatana na njia ya salaf, yeye atakuwa ameshika njia ambayo ameihimiza Allah tabaraka wa taala, atakuwa amekifuata kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekiamrisha. Wakadhalika amesema falladhi yajib ala almubtadi'i fi hadhihi tariqa, na kile ambacho kilichowajib juu ya yule ambaye anaanza kushikamana na njia, al-i'tiqadu sahih alladhi huwa al-asas, awe na itikadi sahihi, itikadi ambayo ndiyo msingi wa mambo yote. Fayakunu ala aqidati salafi salih, mtu huyo awe juu ya aqida ya salafi as-salih, ahli sunna alqadima min al-anbiya'i wal-mursalin was-sahabati wat-tabi'in, njia salafu salih ambayo ni njia ya kale. Njia hiyo ni kuamini na kufuata kile ambacho kimetokana na manabii na mitume na masahaba na matabi. Rejea katika kitabu chake cha Al-Ghunya juzuu ya pili sahifa ya 163. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, baada ya kuona aqida ya Shaykh AbdulQader Jailani rahimahullah kwamba yeye ni salafiyun kwa mujibu wa maelezo yaliyomo ndani ya kitabu chake na msimamo wake, yeye ni msimamo wa kisalafi. Pia ni vyema tuanze kusikiliza na kuangalia kujua da'wa yake yeye ilikuwaje, anawalingania watu kwenye usufi kama wanavyodai. Sheikhul Islami huyu alikuwa anawaita watu katika kukifuata kitabu na sunna juu ya ufahamu wa salaful umma. Ukiangalia maneno ambayo ameyasema mwenyewe, wal aula lilaqili lmumini lkayisi an yattabi'a wala yabtadi', na kilicho bora kwa mwenye akili timam aliyekuwa muumini mwenye uelevu na ufahamu ulio sawasawa afuate kitabu na sunna na wala asianzishe bid'a, wala yughali, na asifanye ghuluwu katika dini, wayatakallaf, na akafanya taklif, isije kuwa akapotea akateleza na akahiliki. Akanukulu maneno kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud rahimahullah, radiyallahu ta'ala anhu, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni kitabu na sunna na wala msianzishe bid'a, hakika mmetosheleza na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuileta athari hii akasema, fa'ala almu'mini, basi inampasa muumini wa kweli alittiba'u sunnatu wal jamaa, afuate msimamo wa ahli sunna wal jamaa. Kisha akasema wasunna ma sannahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sunna ni kile alichokisunia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma kwa maneno au matendo au iqrar, jambo likafanywa mbele yake akanyamaza kimya, hiyo ni sunna, watu wafuate sunna hiyo. Waljamaa mattafaqa alayhi ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na jamaa ni kile ambacho wameafikiana juu yake masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi khilafati al-a'immati al-arba'ati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Kwa hiyo anafahamisha kwamba watu washikamane na sunna na jamaa, na jamaa ndio salaf, masahaba, matabi na tabi'i tabi'i, na kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, faljamaa ma wafaqa alhaq wa in kunta wahdaka fa anta jama'atan hinaidhin, au kama qal. Rejea katika kitabu cha Al-Ghunya juzuu ya kwanza sahifa ya 80. Kadhalika shekhi huyu alikuwa mkali sana juu ya mambo ya aqida na watu wa bid'a. Alikuwa mkali sana kwa watu ambao wana hali ya uzembe katika aqida iliyokuwa sawasawa, hawataki kuthibitisha alichokithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala na kukifuata kile ambacho kilichokuwa kimeagizwa na Allah. Akawa amesema wala yakhlu min ilmihi makan, baada ya kuwa ameyasema maneno mengi, kisha akasema ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala haiepukani pahali popote, kwa maana ilmu ya Allah iko kila sehemu. Wala yajuzu wasfuhu biannahu fi kulli makan, na wala haifai kueleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko kila sehemu, kama wanavyoitakidi masufi kwamba Allah tabaraka wa taala kila sehemu yupo, bali kila unachokiona mbele yako ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya hicho ulichokiona kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Hapasemu hivyo, wala hapatakiwi mtu kuitakidi hivyo, bali yuqalu innahu fi samai ala al-arsh, bali paseme Allah yuko juu ya mbingu, juu ya arsh. Allah tabaraka wa taala yuko mbinguni juu ya arsh, kama qala Allahu taala arrahman ala al-arshi istawa. Rejea katika kitabu chake cha Al-Ghunya sahifa ya 56 katika juzuu ya kwanza. Kadhalika Shaykh AbdulQader rahimahullah alikuwa ni mkali sana dhidi ya watu wa bid'a. Ukiangalia kitabu chake hicho cha Al-Ghunya, imefikia pahali mpaka kuwakataza watu wasikae na watu wa bid'a, wasiwasalimie, wakifa wasiwazike, wasifanye kadha. Ushahidi wa hayo twanukulu baadhi ya maneno. Asema wala yusallim alayhim, mwanasunna siwasalimie watu wa bid'a, lianna imamana Ahmad bin Hanbali rahimahullahu ta'ala qal, kwa sababu imamu wetu Ahmad bin Hanbali amesema, man sallama sahib bid'a, yeyote ambaye atamsalimia mtu wa bid'a, faqad ahabbahu, kwa hakika atakuwa amempenda. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, afshu salam bainakum tahabu, toleaneni salam kati yenu ili muweze kupendana. Shaykh AbdulQader kwa mujibu wa hadithi hii na kwa mujibu wa msimamo wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, anaona kwamba haifai kuwasalimia watu wa bid'a, kwa sababu kuwasalimia watakuwa wamewapenda, kwa sababu lengo la salamu watu wazidi kupendana, na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wala yujalisuhum, wala sikae na watu wa bid'a, wala yaqrab minhum, wala siwakaribie, wala yuhanniuhum fil a'yadi, wala siwasapoti na kuwapa hongera katika idi zao, sherehe zao, wa auqati surur, na nyakati za furaha, asiwe mwenye kushiriki maulidi yao, khitima yao, tahalili zao na bidaati mbalimbali. Wala yusalla idha matu, na wala hawasaliwi watakapokuwa wamekufa katika bid'a ambazo ni mukaffara za kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yatarahamu alaihim idha dhukiru, pia mwanasunna asiwaombee rehma pindi wanapotajwa wanachuoni na mashekhe wa kisufi, asiseme rahimahullah, bali akitajwa mwanachuoni wa kisufi shekhe wao unatakiwa unyamaze kimya. Bali yubayinuhum, bali mwanasunna anatakiwa wabainishe watu wa bid'a kwamba hawa wamepinda, wayuadihim, na awafanyie uadui fi Allah, fillahi jalla waala, mu'taqidan butlan, Kwa kuitakidi kubatilika madhhab ya ahli albid'a, tena muhtasiban wal ajru alkathir, kwa kutaraji kwa Allah na kutaraji ujira mkubwa utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema maneno mengi huko, kisha kanukulu maneno ya Fudail bin Iyad rahimahullah akisema, wa idha raaita mubtadi'an, na ukimuona mtu yeyote wa bid'a, fi tariqin, anapita katika njia, fakhudh tariqan akhar, wewe badilisha njia, nenda njia nyingine, mwache mtu huyo bid'a apite peke yake, asikusababishie ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka ikafikia Shaykh AbdulQader rahimahullah kwa kusema, waqad la'ana an-nabiyyu al-mubtadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani mtu wa bid'a. Faqala, Mtume akasema, man ahdatha hadathan au awa muhditha au awa muhdith fa'alayhi la'natullahi wal malaika wan nasi ajma'in, mwenye kuzusha uzushi au kumsaidia mtu wa bid'a,